Na hizi sharti za urathi ni tatu. Ni nini maana ya sharti? Sharti ni kwamba mpaka jambo hili lipatikane ndo tutaweza kurithi. Mathalan, sharti katika nchi ya Kenya, mtu kupata national ID lazima afike miaka 18. Kwa hivyo mtu akiwa na miaka 15 akaitisha ID kulingana na sheria hapewi, lakini akifikisha miaka 18 basi sharti imetimia, sasa tutampatia. Kadhalika katika urathi, mpaka urathi ifanywe kuna sharti fulani zitimie. Sharti ya kwanza, tahaququ mauti almuwarrith, lazima tuthibitishe huyo ambaye mali yake inayogawanywa kwamba amekufa. Katika kanuni ya Kenya tutaitisha letter death certificate. Hatuwezi kugawanya mali ya mtu ambaye aliyekuwa hai tukaita kwamba hii ndo mirathi. Kwa hivyo lazima tuthibitishe huyu amekufa ama yuko hai. Sharti ya pili, tahaquq hayati alwarith, tuthibitishe huyo anayerithi yuko hai. Kuna yule anayerithiwa mali yake inayochukuliwa, huyu amekufa, tik. Na wale wenye kurithi, je, wako hai? Tukihakikisha mamake yuko hai, babake yuko hai, wazazi wake walikuwa hai, wako hai, watoto wako hai, mke wake yuko hai, tutajua, tutazikusanya. Jambo la tatu, alilmu bisababi almuqtadi lilirth, tujue huyo ambaye wasema mimi nataka kurithi na nina haki katika hii mali, tutahakikisha, je, huyu sababu za kurithi yuko nayo ama hana?